Tukianza taarifa zetu, zaidi ya wanafunzi 20 kutoka kaunti ndogo ya Tigania ya Kati katika kaunti ya Meru wamekosa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE. Kati yao 10 ni wa shule ya sekondari Mutewa ambao walikosa kufanya mtihani huo kwa kukosa karo ya shule na mimba za mapema. Hayo yakijiri, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewataka wazazi kuwatia nguvu wana wao ambao wanafanya mtihani wa KCSE ili wafanye vyema katika mtihani wala wasiweke shinikizo nyingi. Rukia Bule ana mengi zaidi.
Mtihani wa kitaifa kwa watahiniwa wa kidato cha 4 unaendelea kote nchini. Mwaka huu zaidi ya wanafunzi 800,000 wanaofanya mtihani huo wa KCSE. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewahimiza washikadau kutoweka shinikizo kwa watahiniwa. Akizungumza katika ziara yake ya kukagua mtihani wa KCSE katika shule za Pwani, Kipsang amesema kuwa wanafunzi wanafaa kutiwa moyo kwani kuanguka kwa mtihani si mwisho wa maisha.
Let's celebrate them for what they are able to do. Let's not compare our children. Let's give them an opportunity to be who they are.
Kadhalika, Belio amesema mpango wa CBC utasaidia pakubwa kuondoa hali ya kuwashinikiza wanafunzi kuifanya mtihani ambayo huonekana ikiwa muhimu zaidi ya afya ya akili ya mwanafunzi.
On CBC, they do what we call school-based assessments. And that school-based assessment cumulatively will assist us in assessing the capacities and abilities of our children.
Huku KCSE ukiingia siku ya tatu kote nchini, zaidi ya wanafunzi 20 kutoka kaunti ndogo ya Tigania ya Kati katika kaunti ya Meru wamekosa kufanya mtihani wao. Kati ya idadi jumla ya wanafunzi 21, 10 ni wa shule ya sekondari Mutewa ambao walinyimwa nafasi hiyo kutokana na ukosefu wa karo ya shule na mimba za mapema.
Wakati mtihani ukifika, mwalimu akawafungusha, akawaambia hakuna neno la mtihani. Pesa za school fees zilikuwa zaidi ya 10,000.
Hivyo ni hatua gani nitamchukulia kwa sababu ndiye ameharibu maisha ya watoto miaka 4 yote nje. Kupata mimba hiyo ajua tuwezi sema ni azuiliwe kufanya mtihani. Hata kama angejifungua angepelekwa pole pole tu afanye mtihani na arudi.
Valerie mwenye umri wa miaka 19 ni mwathiriwa ambaye alitumwa nyumbani kwa mapumziko kwani ujauzito wake ulikuwa mwezi Agosti kurejea shuleni alipojifungua.
Alituambia hatutafanya mtihani kwa sababu hatukuwa tunasoma, tusije tukashika hii kwa shule yake. Saizi nasikia vibaya sana kwa sababu nililose maisha yangu, vision yangu iliisha na sina aim ya kurudi shule tena.
Siku ya mtihani ndio ni hao ndio wanatokezea, anampeleka tu aende afanye mtihani. Mimi huwa nauliza wazazi, wakati umekaa na mtoto wako kwa muhula mzima au mwaka mzima hajaenda shule, alafu unampeleka siku ya mtihani, unampeleka afanye mtihani tu apite, ama unamsaidia vipi?
Usahihishaji wa mtihani ya KCPE tayari umeanza na unatarajiwa kutangazwa kabla ya mwisho wa Disemba, huku matokeo ya KCSE yakitarajiwa kutolewa Januari mwaka ujao. Rukia Bule, NTV.
Zaidi ya wakazi 1,000 walipokea